Ukasema umetoa pesa nyingi sana. Una experience ya kutokulipwa na mastaa au sasa hivi watu wamebadilika?
Hapana, watu wote ambao wanakuja dukani kwangu wanalipa na wananisupport vizuri tu, kwa sababu mimi mwenyewe nikienda kwenye biashara mtu yoyote, kwenye kitu chochote kile, kwenye huduma yoyote ile ambayo naipata huwa nalipia. Kwa hiyo it's very hard for mtu kufikiria kwamba atapata kitu tofauti kwenye ofisi yangu.
Oh, yeah.
The moment that you're in my office, you gotta pay. Yeah.
Hamisa, leo picha ya familia yako na Mo, tajiri Mo zimetrend sana na watu wakawa wanajiuliza uhusiano uliopo kati ya Hamisa na tajiri Mo Dewji ukoje? Ilikuwa wapi kwanza zile picha?
Mo has always been my boss. Yani nimeshafanya kazi naye Mohammed Enterprises muda mrefu sana. Yes, ni mtu ambaye namuadmire na namheshimu na yeah, ndo bosi. Yes, tumekutana Hyatt, nilikuwa nimeenda kwenye branch. Yeah. Yes.
Lakini pia kuna taarifa kwamba wewe na Aziz Ki hamko pamoja au kuna tatizo.
Meneja yangu atakuchinja wewe.
Okay, la mwisho kabisa mimi, la msingi kabisa, hizi tuzo zimeandaliwa na mwanamke.
Yes. Guys.
Ukasema umetoa pesa nyingi sana. Una experience ya kutokulipwa na mastaa au sasa hivi watu wamebadilika?
Hapana, watu wote ambao wanakuja dukani kwangu wanalipa na wananisupport vizuri tu, kwa sababu mimi mwenyewe nikienda kwenye biashara mtu yoyote, kwenye kitu chochote kile, kwenye huduma yoyote ile ambayo naipata huwa nalipia. Kwa hiyo it's very hard for mtu kufikiria kwamba atapata kitu tofauti kwenye ofisi yangu.
Oh, yeah.
The moment that you're in my office, you gotta pay. Yeah.
Hamisa, leo picha ya familia yako na Mo, tajiri Mo zimetrend sana na watu wakawa wanajiuliza uhusiano uliopo kati ya Hamisa na tajiri Mo Dewji ukoje? Ilikuwa wapi kwanza zile picha?
Mo has always been my boss. Yani nimeshafanya kazi naye Mohammed Enterprises muda mrefu sana. Yes, ni mtu ambaye namuadmire na namheshimu na yeah, ndo bosi. Yes, tumekutana Hyatt, nilikuwa nimeenda kwenye branch. Yeah. Yes.
Lakini pia kuna taarifa kwamba wewe na Aziz Ki hamko pamoja au kuna tatizo.
Meneja yangu atakuchinja wewe.
Okay, la mwisho kabisa mimi, la msingi kabisa, hizi tuzo zimeandaliwa na mwanamke.
Yes. Guys.
Ukasema umetoa pesa nyingi sana. Una experience ya kutokulipwa na mastaa au sasa hivi watu wamebadilika?
Hapana, watu wote ambao wanakuja dukani kwangu wanalipa na wananisupport vizuri tu, kwa sababu mimi mwenyewe nikienda kwenye biashara mtu yoyote, kwenye kitu chochote kile, kwenye huduma yoyote ile ambayo naipata huwa nalipia. Kwa hiyo it's very hard for mtu kufikiria kwamba atapata kitu tofauti kwenye ofisi yangu.
Oh, yeah.
The moment that you're in my office, you gotta pay. Yeah.
Hamisa, leo picha ya familia yako na Mo, tajiri Mo zimetrend sana na watu wakawa wanajiuliza uhusiano uliopo kati ya Hamisa na tajiri Mo Dewji ukoje? Ilikuwa wapi kwanza zile picha?
Mo has always been my boss. Yani nimeshafanya kazi naye Mohammed Enterprises muda mrefu sana. Yes, ni mtu ambaye namuadmire na namheshimu na yeah, ndo bosi. Yes, tumekutana Hyatt, nilikuwa nimeenda kwenye branch. Yeah. Yes.
Lakini pia kuna taarifa kwamba wewe na Aziz Ki hamko pamoja au kuna tatizo.
Meneja yangu atakuchinja wewe.
Okay, la mwisho kabisa mimi, la msingi kabisa, hizi tuzo zimeandaliwa na mwanamke.
Yes. Guys.
Ukasema umetoa pesa nyingi sana. Una experience ya kutokulipwa na mastaa au sasa hivi watu wamebadilika?
Hapana, watu wote ambao wanakuja dukani kwangu wanalipa na wananisupport vizuri tu, kwa sababu mimi mwenyewe nikienda kwenye biashara mtu yoyote, kwenye kitu chochote kile, kwenye huduma yoyote ile ambayo naipata huwa nalipia. Kwa hiyo it's very hard for mtu kufikiria kwamba atapata kitu tofauti kwenye ofisi yangu.
Oh, yeah.
The moment that you're in my office, you gotta pay. Yeah.
Hamisa, leo picha ya familia yako na Mo, tajiri Mo zimetrend sana na watu wakawa wanajiuliza uhusiano uliopo kati ya Hamisa na tajiri Mo Dewji ukoje? Ilikuwa wapi kwanza zile picha?
Mo has always been my boss. Yani nimeshafanya kazi naye Mohammed Enterprises muda mrefu sana. Yes, ni mtu ambaye namuadmire na namheshimu na yeah, ndo bosi. Yes, tumekutana Hyatt, nilikuwa nimeenda kwenye branch. Yeah. Yes.
Lakini pia kuna taarifa kwamba wewe na Aziz Ki hamko pamoja au kuna tatizo.
Meneja yangu atakuchinja wewe.
Okay, la mwisho kabisa mimi, la msingi kabisa, hizi tuzo zimeandaliwa na mwanamke.
Yes. Guys.
Ukasema umetoa pesa nyingi sana. Una experience ya kutokulipwa na mastaa au sasa hivi watu wamebadilika?
Hapana, watu wote ambao wanakuja dukani kwangu wanalipa na wananisupport vizuri tu, kwa sababu mimi mwenyewe nikienda kwenye biashara mtu yoyote, kwenye kitu chochote kile, kwenye huduma yoyote ile ambayo naipata huwa nalipia. Kwa hiyo it's very hard for mtu kufikiria kwamba Atapata kitu tofauti kwenye ofisi yangu.
Oh, yeah.
The moment that you're in my office, you gotta pay. Yeah.
Hamisa, leo picha ya familia yako na Mo, tajiri Mo zimetrend sana na watu wakawa wanajiuliza uhusiano uliopo kati ya Hamisa na tajiri Mo Dewji ukoje? Ilikuwa wapi kwanza zile picha?
Mo has always been my boss. Yani nimeshafanya kazi naye Mohammed Enterprises muda mrefu sana. Yes, ni mtu ambaye namuadmire na namheshimu na yeah, ndo bosi. Yes, tumekutana Hyatt, nilikuwa nimeenda kwenye branch. Yeah. Yes.
Lakini pia kuna taarifa kwamba wewe na Aziz Ki hamko pamoja au kuna tatizo.
Meneja yangu atakuchinja wewe.
Okay, la mwisho kabisa mimi, la msingi kabisa, hizi tuzo zimeandaliwa na mwanamke.
Yes. Guys.
Ukasema umetoa pesa nyingi sana. Una experience ya kutokulipwa na mastaa au sasa hivi watu wamebadilika?
Hapana, watu wote ambao wanakuja dukani kwangu wanalipa na wananisupport vizuri tu, kwa sababu mimi mwenyewe nikienda kwenye biashara mtu yoyote, kwenye kitu chochote kile, kwenye huduma yoyote ile ambayo naipata huwa nalipia. Kwa hiyo it's very hard for mtu kufikiria kwamba atapata kitu tofauti kwenye ofisi yangu.
Oh, yeah.
The moment that you're in my office, you gotta pay. Yeah.
Hamisa, leo picha ya familia yako na Mo, tajiri Mo zimetrend sana na watu wakawa wanajiuliza uhusiano uliopo kati ya Hamisa na tajiri Mo Dewji ukoje? Ilikuwa wapi kwanza zile picha?
Mo has always been my boss. Yani nimeshafanya kazi naye Mohammed Enterprises muda mrefu sana. Yes, ni mtu ambaye namuadmire na namheshimu na yeah, ndo bosi. Yes, tumekutana Hyatt, nilikuwa nimeenda kwenye branch. Yeah. Yes.
Lakini pia kuna taarifa kwamba wewe na Aziz Ki hamko pamoja au kuna tatizo.
Meneja yangu atakuchinja wewe.
Okay, la mwisho kabisa mimi, la msingi kabisa, hizi tuzo zimeandaliwa na mwanamke.
Yes. Guys.
Ukasema umetoa pesa nyingi sana. Una experience ya kutokulipwa na mastaa au sasa hivi watu wamebadilika?
Hapana, watu wote ambao wanakuja dukani kwangu wanalipa na wananisupport vizuri tu, kwa sababu mimi mwenyewe nikienda kwenye biashara mtu yoyote, kwenye kitu chochote kile, kwenye huduma yoyote ile ambayo naipata huwa nalipia. Kwa hiyo it's very hard for mtu kufikiria kwamba atapata kitu tofauti kwenye ofisi yangu.
Oh, yeah.
The moment that you're in my office, you gotta pay. Yeah.
Hamisa, leo picha ya familia yako na Mo, tajiri Mo zimetrend sana na watu wakawa wanajiuliza uhusiano uliopo kati ya Hamisa na tajiri Mo Dewji ukoje? Ilikuwa wapi kwanza zile picha?
Mo has always been my boss. Yani nimeshafanya kazi naye Mohammed Enterprises muda mrefu sana. Yes, ni mtu ambaye namuadmire na namheshimu na yeah, ndo bosi. Yes, tumekutana Hyatt, nilikuwa nimeenda kwenye branch. Yeah. Yes.
Lakini pia kuna taarifa kwamba wewe na Aziz Ki hamko pamoja au kuna tatizo.
Meneja yangu atakuchinja wewe.
Okay, la mwisho kabisa mimi, la msingi kabisa, hizi tuzo zimeandaliwa na mwanamke.
Yes. Guys.
Ukasema umetoa pesa nyingi sana.